Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, ebwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kumbukwe jana Young Africans walishuka dimbani kumenyana na Mbeya City na mchezo uliopigwa katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya, na mchezo huo uliweza kukamilika kwa kwenda sare ya 1-1. Kwa namna hiyo Young Africans wamezidi kuendelea na sherehe za ubingwa kama vile ambavyo waliweza kutuambia kwamba sherehe za kusherekea ubingwa zitaanzia kule jijini Mbeya ambako jana ndio zimeweza kuanza na hii leo pia zimeweza kuendelea pia, na shughuli imekuwa shughuli nzito kwelikweli, lakini pia wao wenyewe wanakuambia ni sherehe za ubingwa za kihistoria ambayo timu yoyote ile haijawahi kuandika, na pengine wanatamani iweze kuwa ni sherehe ya mfano kunako timu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Bwana, ikumbukwe Young Africans wameweza kuchukua ubingwa wa kandanda ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara baada ya kuweza kusotea kwa muda mrefu sana, na takriban miaka 4 hivi Young Africans walikuwa bado hawajaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na safari hii basi wameweza kuchukua ubingwa huku wakiweka rekodi mpaka sasa hivi kuwa unbeaten. Ni moja kati ya timu ambayo haijapigwa katika dimba la nyumbani, lakini pia katika dimba la ugenini, ukiachilia mbali kutoa sare katika michezo kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa hivi wako na shughuli ya ubingwa na wao wenyewe wanakuambia sasa hivi wako busy kwelikweli kuweza kusherehekea ule ubingwa ambao wao wameweza kuchukua. Bwana, tazama namna ambavyo nyomi ya watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, wanasherehekea ubingwa wao, na hii huenda ikawa historia nyingine kubwa pengine haikuwahi kuandikwa kunako viwanja vyovyote vile au katika timu zetu za hapa Tanzania. Pengine kuna umuhimu wa baadhi ya vilabu kuweza kuiga namna ya usherehekeaji wa ubingwa kwa hawa Young Africans, au unaionaje mtazamaji wa Majanta Online TV? Bwana, endelee kufuatilia yote ambayo yanaendelea, na sasa hivi nikwambie tu kwamba moja kati ya bato kubwa kabisa ni bato ya kwake Fiston Kalala Mayele na George Mpole wa Geita Gold, na jana au leo pia wakati huo pia hizi shughuli za ubingwa zinaendelea, basi Fiston Kalala Mayele ameweza kupewa kitita cha fedha na baadhi ya wadau wa soka nchini Tanzania kwa kuweza kushukuru, lakini pia wakati wakiwahaga wale mashabiki wakiwashukuru vitu kama hivyo kule jijini Mbeya. Bwana, shangwe zimekuwa nyingi sana, shangwe zimekuwa kubwa kwelikweli, na msimu huu Young Africans wameweza kumaliza hivyo wakichukua ubingwa kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na huenda tusubirie michuano ya Azam Sports Federation Cup, huenda wakachukua tena kikombe kingine au itakuwaje? Endelea kutazama Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.